Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Kwa majina naitwa Isa Bakari Telela maarufu kama Mr. Big. Ni miongoni mwa wadau wakubwa wa michezo mkoa wa Ruvuma kwa ujumla wake, hususan manispaa ya Songea. Sisi kama mkoa wa Ruvuma au mimi kama mdau wa michezo nimepokea kwa shangwe kubwa sana pambano kubwa la kimataifa ambalo linaletwa kwetu Songea, jambo ambalo kama yani niseme ni kama maajabu hivi, lakini ndo tayari mapromota walishaona ni sehemu sahihi wakati huu kutuletea Songea. Pambano la Selemani Kidunda la marudiano dhidi ya Mkongomani. Naamini sisi kama Watanzania tumejipanga kwa ajili ya kumsupport Selemani Kidunda, lakini sisi kama Wanasongea tunapokea hili jambo kwa furaha kubwa, kwa sababu linafungua fursa za kiuchumi na kibiashara ndani ya mkoa wetu na manispaa yetu ya Songea, kwa sababu pambano hili litasogeza wageni wengi sana kwenye wilaya yetu ya Songea mjini, sababu pambano ambalo kwa sisi linatutoa kimasomaso, vitu ambavyo tulikuwa tunavitamani kwa miaka mingi leo vinatokea. Tukisema mvumilivu hula mbivu, kwa mimi mpenzi wa michezo yote nasema nimekunwa panapo kunikwa, ambapo sehemu ambayo nilikuwa nasubiri, yani nilikuwa naona panawashwa, mapromota nafikiri wana baraka zao, lakini Mwenyezi Mungu awaongezee na watuone mara kwa mara, watuletee mapambano ya mara kwa mara, kwa sababu sisi tunapenda michezo bwana. Kidunda amekuja nyumbani, sisi kama wanaruvuma na wanasongea tunalazimika kumsupport Kidunda kwa sababu ni amekuja wapi? Nyumbani. Lakini pia tunalazimika kwa namna yote kuwasupport mapromota hawa walioona kwamba watu wa Songea wana kiu kubwa ya kuona matamasha makubwa, ya kuona mapambano makubwa ya kimataifa. Wameamua kutuletea pambano hili kubwa. Sisi pambano hili mimi niwahakikishie tu mapromota kwamba hawajakosea. Sehemu ambapo wamekuja ni sehemu sahihi, na sisi tuko tayari kuwaunga mkono na kumuunga mkono mtoto wa nyumbani Selemani Kidunda.
Mimi naitwa Jawadu Rashidi Chama, dereva bodaboda na paki kijiwe cha soko kuu. Kwa vile muda mrefu kidogo hatujapata kuona mapambano kama haya, kwa hiyo tuna miss sana kuona vitu kama hivi. Nataka tushuhudie kidogo kila Kidunda kidogo kufanya mambo. Kwetu sisi kidogo hii ni kama fursa, kwa sababu kutakuwa kuna watu wengi ambao watakuwa wamejaa kidogo. Kwa hiyo hata sisi tutapata pesa kupitia hili pambano.
Naitwa Mese Justini Milinga, mfanyabiashara wa chakula. Kwa mimi nalipokea tu vizuri, sababu na biashara yangu itachangamka.
Baraka Isa Komba, kondakta hii gari ya shule ya Tanga. Tumelipokea vizuri kwa sababu hata wafanyabiashara kuanzia magesti, madaladala, wauza vyakula wote watalifurahia kwa vizuri kwa sababu biashara itakuwa inaenda vizuri. Kuna watu watatoka mikoa nje, kuna wengine wanaenda kutoka wilaya za nje wanakuja Songea kuangalia pambano, na sisi tunapata fursa kuwabeba abiria kama wanatoka shule ya Tanga wanakuja Songea kuangalia pambano, tunapata fursa navyo tunajipatia kipato. Mabondia wengi hapo na wao wamefanya vizuri. Kwa hiyo waje tu kwa wingi, wajitokeze waje waone uwezo wa mabondia wa Songea na uwezo wa mabondia wa Tanzania, kwa sababu kuna mabondia wanatoka nje ya nchi wanakuja kupambana Tanzania. Kwa hiyo watakutana na mabondia wazuri wa Tanzania. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi waje waangalie mapambano ya ubondia.
Kwa jina naitwa Mtipitipi, mfanya biashara wa nguo za mitumba. Pambano la Selemani Kidunda naliangalia kwa utofauti kabisa. Kwa jamaa amejiandaa, alafu anajua atataka kuwaangusha askari wenzake, atapambana kwa ajili ya nchi yake, atafanya makubwa sana. Raundi ya pili jamaa lazima alale. Kazi wa Songea tutamsupport. Kuanzia tarehe 29 tutamsupport. Mpaka tarehe 30 tutaandamana wote, tutakuwa maji maji, tutamsupport. Atashinda kwa uwezo wa Mungu. Wapambane, kama kuna doza mtumbadi apambane. Tunampa moyo, tunampa support, asituangushe, atashinda kwa uwezo wa Mungu. Yule ndo muuaji, yule muuaji. Dakika kwanza amelala mtu. Yule anajulikana, yule muuaji kabisa. Yule mwili wake mdogo, mambo yake makubwa yule. Yule jamaa anaua mapema kabisa. Sekunde ya 7 mtu amelala anaenda kuzikwa. Tuandalia nguo mzuri za baridi, utazikuta bei itakuwa bei ya fair, msiogope kwa hilo.
Naitwa Joseph Charles Komba, tunauza mitumba hapa sokoni. Yes. Yaani tumejipanga vizuri na tunasubisha kwa hamu. Siku ikifika tutaingia kama kawaida tukashuhudia pambano. Kwa jinsi tulivyo misi na tujawahi kuona pambano linatokea hapa. Tunasubisha kwa hamu sana, tutakupa wengi.
Tutakuwa wengi sana yani. Wajifunze kama jinsi walivyokuwa wenzetu Dar es Salaam, kila siku wanapata mabondia wanapigana na wanaangalia, na sisi wajitokeze kwa wingi, na sisi watuhamasishe tuwe na mabondia hapo Songea.
Bongo Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.